Hii ni Habari Kwanza.
Mchezo wa Simba na Raja Casablanca umemalizika kwa Simba kupoteza mabao 3 nyumbani. Watu wengi sana walikuwa wana mategemeo makubwa sana kuona Simba anashinda uwanja nyumbani, kwa sababu tunajua kwamba Simba akiwa kwenye uwanja wa nyumbani anakuwa anatawala mpira vizuri kabisa na anakuwa anafanya vizuri sana. Sasa tuangalie sababu ambazo zimepelekea Simba kupoteza mchezo wa leo dhidi ya Raja Casablanca. Mpira wa miguu ni mchezo wa maboksi yote mawili, yani nini utafanya kuzuia katika boksi lako na nini utafanya kufunga katika boksi la timu pinzani. Raja Casablanca wameonyesha ni nini maana yake na katika ufanisi wa hali ya juu sana. Simba wao walikuwa wanatoka nyuma vizuri kabisa, yani build up na watu watatu nyuma, Inonga, Sawadogo na Onyango na Kapombe na Zimbwe pembeni, zaidi ya uwanja kuwaruhusu Chama na Tibanzoki za kuingia ndani, lakini pia wanafika mpaka juu ya uwanja vizuri kabisa. Shida ilikuwa uamuzi sahihi katika nyakati sahihi, pindi ambapo walikuwa wanapata nafasi, basi uamuzi wao au kuwa katika nafasi hiyo ambayo wanaipata. Kitu cha kwanza, pasi ya mwisho, movement sahihi na ufanisi katika umalizaji wa nafasi. Hapa tujiulize ni kitu gani Raja walikuwa wanajua kwa usahihi nini wanataka, wanazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji kwenye shape ya 4-5-1 ambayo iliwapa faida katika kuzuia ndani, yani vertical na pembeni kwenye wings, na wakipora mpira wao direct sana kwa kutumia watatu mbele, Kaba, Thabit na Buzok. Lakini pia vitu vya kunot hapa katika mchezo huu wa Simba na Raja Casablanca ni vitu muhimu vya kuviangalia hapa. Kitu cha kwanza, Kapombe anaweza kutoka nje ya uwanja huku akisema nimeacha kiwango kizuri uwanjani, defending na attack, yani ilikuwa iko hot sana, ilikuwa ni ya moto kabisa. Ni ukizungumzia watu ambao wamefanya vizuri katika mechi hiyo, uweza ukacha kumtaja Kapombe. Lakini pia muda ambao Raja Casablanca wakiamua kuongeza spidi ya mashambulizi ilikuwa hot kabisa, yani vitu ambavyo vimeweza kuwakabili Simba ni kwa hapo, yani Casablanca walikuwa wakipata mpira wakiamua kuongeza spidi, basi mashambulizi yalikuwa ni ya moto sana. Lakini jambo la tatu, yule shilingi 6 wa Raja Casablanca Alohu anajua kuubondwa hasa, yani anaupiga mpira mpaka anaupiga tena, tunasema anaupiga mpira mpaka unamwagika yani. Lakini jambo la nne, ukitaka kupata mchezaji mwenye kasi, ufundi na ubunifu, basi ni winga wa Raja Casablanca Buzok. Kaupiga mwingi sana, yani fullback wamepata tabu sana kumkaba yule mchizi, yani kaupiga mwingi, yani kaupiga mwingi mpaka unamwagika tena. Lakini pia jambo la tatu tuliangalia hapa, kati ya magoli matatu ya Raja Casablanca, ukiachana na goli la penati, yale mawili yamefungwa kwa ustadi wa hali ya juu kabisa, ni yale magoli tunaonaga kwenye classic mechi, maligi makubwa na vitu kama hivyo. So swala ambalo limeweza kufanyika kwenye goli hili ni massive kabisa, ni wonder congratulations kwa magoli mawili hayo hapo ya Raja Casablanca. Lakini pia jambo la sita ni Simba wanahitaji kwa nguvu zote kumfunga Vipers nyumbani na ugenini. Hili ni jambo ambalo Simba anahitajika kulifanya ili kujihakikishia nafasi yake ili aweze kupa leo pame mtu katoka, utasema hivyo kutokana na slogan ya Simba ya hatoki mtu hapa, leo mtu katoka. Casablanca kashinda magoli 3-0. So Simba anachohitajika kukifanya ni kumfunga Vipers nyumbani na ugenini. Hivyo tu ndio Simba kitu ambacho anatakiwa kukifanya, then kusubiria huruma ya Raja Casablanca na Horoya. Hizi ni headlines habari kwanza, endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Chao chao.